Inakuwa vipi na kuaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Dabijou. Mdada huyu bwana, kiukweli mimi namfuatilia sana. Dabijou ni moja kati ya wanawake ambao mimi nawafuatilia sana kwa sababu ni moja pia kati ya mtu ambaye nilitokea kumpenda na nikaona okay, wacha nitakuwa nawasogezea wana Together kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo anavifanya huyu mrembo kwa sababu ni ex wa Harmonize, na japokuwa sivyo alishaachana. Dabijou yuko na maisha yake, Harmonize yuko na maisha yake, lakini watu wengine wanasema kwamba inawezekana nyuma ya pazia watu wakawa bado wanaendelea kufanya yao, sema tu ndo hivyo, hawataki kujiweka in public, kwa sababu hata kipindi Mange Kimambi anaweza kuanika kwamba bwana Dabijou pamoja na Harmonize wapo katika mahusiano, hakuna mmoja aliyekubali. Dabijou alikataa, Harmonize akakataa. Sasa hivi pia Dabijou kashamwa ni follow Harmonize, Harmonize pia kashamwa ni follow Dabijou. Kwa hiyo kila mmoja yuko na maisha yake, lakini sio kesi. Inawezekana mapenzi akawa ametoka kwenye mitandao ya kijamii, lakini akahamia kisirisiri, au kweli ameshaachana, sivyo ameshabaki na ma ex. So ex huyu bwana wa Harmonize anapendeza kweli kweli, na watu wanasema ogopa sana, utakufa na pressure endapo ex wako kila siku yeye atakuwa ni mtu wa kuwaka. Ex wako atakuwa kila siku ni mtu wa kupendeza. Ex wako hapauki, ex wako hafubai, ex wako anang'aa, kila siku ni mavacation. Kama Dabijou juzi tu hapa alikuwa Dubai, sasa hivi amerudi tena, akarudi tena Rwanda, sijui sasa hivi tena kasharudi tena Dubai. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli anaonekana bata kama lote, ni kama tu vile Kajala Masanja pia baada tu ya kuachana na Harmonize akaendekea zao South Africa, kakaa kule, wakatoka South Africa wakarudi tena wakaingia Dubai. Kajala Masanja kakaa Dubai sana tu, takriban wiki mbili tatu kule. Mange Kimambi akawa anasema amepelekwa na mwanaume wake na nini, unajua zile kwamba bwana ndo mtu ambaye anasimamia kila kitu kuhusu Kajala Masanja kule Dubai. Kwa hiyo maex wa Harmonize hakuna mtu ambaye anapauka. Sara tunafahamu kwao ni Madoni, hana shida. Brianna ndo hivyo, tuliona baada ya kuachana Harmonize akarudi zake Australia kwao. Baada ya kutoka Australia akarudi Rwanda, akaenda Rwanda, akatoka Rwanda Burundi, Burundi Kenya, Kenya Tanzania, Tanzania akakaa siku mbili akanyoka tena kuelekea tena Rwanda. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli wanakula sana maisha, wanakula bata. Ameweza kupost hapa Dabijou video kwenye akaunti yake Instagram akiwa anacheza cheza na nini. So nadhani tuangalie jamani hapo hiyo video ya Dabijou akijisifia kwamba bwana yeye ni mzuri mrembo, ambaye kiukweli kila mwanaume yoyote lijari lazima anatamani kuwa naye. Kila mwanamke, kila mwanaume yoyote rijari anatamani kuwa na mrembo kama Dabijou. Tuangalie jamani hapo video. Haswa ukisikia warembo, basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye page yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita Dabijou. Shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo Dabijou. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na Dabijou. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shepu mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shepu mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo Na miguu ni midogo sana lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa basilikoni basi lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana. So kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa imeshika wowowo lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. Dabijou. Noma sana. Noma, noma, noma sana. Mrembo kweli kweli. Katika muonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.